Amiri Kiemba, natumai maneno uliyasikia.
Majibu ya Amri Kiemba alipewa na Zaka za Kazi. Nenda akamwambia, akaangalia kwenye comment Zaka za Kazi. Majibu ya Amri Kiemba, mimi mdogo wangu namheshimu. Zaka za Kazi ni mdogo wake vile vile, lakini akatumia lugha ngumu, lakini dhamira Zaka za Kazi ni kwenda kumfundisha Amri Kiemba. Alitumia neno uongo. Zaka za Kazi alimwambia Amri Kiemba wewe muongo, lakini mimi siwezi kumwambia Amri Kiemba muongo, ila namwambia Amri Kiemba alifanyaje? Alisahau. 1910 na nani 10 12 nafikiri, si ndio? Mpaka unakwenda na 14 Azam na Simba Sports Club, si ndio? Walikuwa wanatufunga. Azam Football Club wamesababisha sisi kuto kuchukua nafasi ya pili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mvua inanyesha, wanakubali matokeo na Yanga, Simba anakosa nafasi. So Azam mwaka juzi, sijui mwandishi kama ulishaanza kuanza kazi au bado. Azam Football Club wameshindwa kutupa sisi nafasi ya kwenda kucheza fainali ya Azam Federation Cup Lindi. Udugu wa Azam na mjomba na shangazi unatoka wapi? Hii mnataka kuficha kile ambacho kimo. Waandishi usaidieni mpira. Hamtaki kwa sababu si kana kwamba mjui, isipokuwa fadhila ikikununua mwisho unakuwa mtumwa. Mnajua kilichotokea jana Kigoma, mnajua wamekutana mjomba na nani na shangazi, mnajua timu zilizocheza, jezi walizovaa wote zina maandishi mangapi? Semeni hili, usaidieni mpira. Mbona hamtaki kusema? Leo umeshika Simba tu.
Kwa hiyo Kisugu, unataka kuniambia timu kudhaminiwa labda na GSM, inawezekana baadhi ya timu
GSM umesema wewe, mimi nimesema 3,000. Isipokuwa mwandishi una taaluma, umekwenda kung'amua kile ambacho nakushukuru kunisaidia.
Sawa.
Nakushukuru kunisaidia.
Unahisi labda GSM kudhamini baadhi ya timu endapo ikiwa inakutana na Yanga zinaweza zikawa zinalegeza mechi?
Nakushukuru sana. Mpira una sheria 17. Sikiliza nikufundishe mwandishi. Mpira una sheria 17. Lakini 98% mpira unaendeshwa na kanuni. Lakini ukirudi katika uhalisia football sisi tumedukua. Maana yake kwamba tumeazima sehemu na sisi tunafanyaje? Tunauendeleza. Swali nikuulize, ligi ya nchi gani mwandishi nikupe ofa? Mdhamini mmoja na control vilabu 6. Leo nakupa ofa 20,000. Wewe kama mwandishi unataka kusaidia mpira na hili unaliona, na wewe mwandishi mchambuzi unaujua vizuri mpira kuliko mimi. Kanuni ipi inayotumika katika nchi yetu tofauti na nchi nyingine? Sisi ligi gani duniani mwandishi? 20,000 hapa nakupa. Mdhamini mmoja anadhamini timu 6.
No. Hiyo hakuna.
No, hiyo Kiingereza.
Sawa, hakuna.
Kama hakuna, wewe mwandishi unausaidia vipi mpira?
Kisugu unamaanisha
No, niache. Mwandishi unausaidia. Maneno ya Mungu hayaongopi yale wao waandishi wa habari na Mafarisayo. Leo yanathibitika.
Kisugu, mimi niko na swali moja.
Mwandishi anathibitisha namna mwenendo na muundo wa football yetu hakuna kokote, lakini mwandishi hataki kusimama kutumia maiki yake
Kisugu, mimi
Kisugu mnakuwa
ili kusaidia mpira.
niko na swali moja, niko na swali.
mnalilia kelele kwamba kuhusiana na Simba akishinda uzioni kelele za GSM, lakini Young Africans ana
Nani kataja GSM?
Okay, Kisugu, unaweza ukatuweka wazi huyo anayedhamini timu zaidi ya moja
Nani kataja GSM?
Ni nani?
ni nani?
Nenda kafanye research wewe mwandishi.
Tuweke wazi. Hapana Kisugu, tuweke wazi.
Nenda kachimbe, kazi ya mwandishi ni kuchimba.
Kuna
Kisugu ni kama mnalilia.